Kwingineko, mkurugenzi wa mashtaka ya umma amemfungulia afisa wa polisi Klinzy Barasa mashtaka ya mauaji ya mchuuzi Boniface Mwangi. Barasa alimpiga risasi kichwani Boniface wakati wa maandamano ya Juni 25 mwaka huu yaliyopinga ukatili wa polisi. Afisa aliyekuwa na Barasa wakati wa kisa hicho, Duncan Kiprono, ameachiliwa bila shtaka lolote. Barasa atashtakiwa katika mahakama kuu hapo kesho.
So the second respondent herein will be set at liberty unless otherwise lawfully held. Furthermore, the first respondent will be remanded awaiting his arraignment before the High Court to face the murder charges that has been preferred by the DPP. So I hereby mark this file closed, but it will be remiss for me not to say this. Yeah? I think this has been the easiest application because parties compromised from the onset. Yeah?